Tunashindwa hii ushuru ambayo saa hii serikali inataka watapata wapi?
Mtazamaji, hebu tafakari taswira hii. Mtoto wa miaka 13 ameibiwa ubikra wake na kuendelea kubakwa sio mara moja, lakini mara kadhaa na mwanamume mwenye umri wa miaka 49. Sasa sio ndoto tena, bali ni uhalisia ambao umeweza kushuhudiwa katika eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa. Kuongezea chumvi kwenye kidonda ni kwamba mshukiwa ambaye alikamatwa hapo awali aliachiliwa huru na hivyo kuhatarisha maisha ya mwana na mamake ambao walipiga ripoti kwenye kituo cha polisi. Kutoka kaunti ya Mombasa tunaungana na mwanahabari Tobias Chanji kwa simulizi zaidi.
Hata wenzake wanapoendelea na masomo, msichana huyu wa miaka 13 na ambaye tumelibana jina lake na kuficha sura sababu ya sheria za watoto, yeye atasalia nyumbani kwani ameachia darasa la 7 baada ya kutoboa siri ambayo mtuhumiwa alitaka ifichwe na ana hofu ya kudhurika. Amekuwa akibakwa kila Jumatatu na Ijumaa na mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 49.
Sasa ananichukua kilazima. Tukifika hapo kwa hiyo nyumba, huyo jana yuwatandika mkeka, akitandika mkeka huwa yuanilaza hapo chini, alafu anifanyia after hapo nisomee. Akimaliza anipandisha, anipatia 100, alafu anipandishe pikipiki mpaka amlipe mpaka nyumbani, alafu aende na huyu msichana mpaka.
Sababu ya hofu kuu ya mtoto huyu, hatukuendelea na mahojiano yake, ila tukazungumza na mamake anayeelezea jinsi alivyopata habari hizi siku moja alasiri mwanaye alipofika nyumbani kutoka shule.
Alikuwa amevaa buibui, lakini kwa mfuko wa ndani kuna kitu ameficha. Kujaribu sasa ile akanifanya ni concentrate kwake yani. Nikamuita nikamuuliza hiyo kitu unaficha hapo ni kitu gani? Akanambia ni sambusa. Umetoa wapi?
Mama anasema kuwa ilikuwa vigumu sana kupata habari kamili kutoka kwa mwanaye aliyemtahadharisha kuwa itakuwa hatari kwa usalama wao.
Principal alimchapa na mimi nikamchapa, na director na deputy pia alionyesha kuwa kama hatafunguka tutazidi kumchapa. Msichana hapo ndo alifunguka akasema nitawaelezea, lakini mwe mtanificha kwa sababu huyu mtu amesema nitakaposema ukweli, nitakapoambia mzazi wangu ukweli ataniua, ataua mwenye atamwambia.
Kwa pamoja na walimu wa shule na viongozi wa nyumba kumi walielekezwa eneo la matukio ambapo msichana huyu na mwingine mdogo walikuwa wakibakwa kila watokapo shuleni.
Tulipomwelekeza katika ile nyumba, yule mama alishtuka pia, bibi wa huyo mzee wa nyumba kumi akasema pale kwa ile gorofa yenye haijaisha kuna kitu kimetokea. Maanake pale juzi Ijumaa saa 12 nilikuwa juu kwa balcony, nikaambia bwanangu nenda kaangalie pale katika ile nyumba kuna visichana under age vinaingia ingia pale vikitoka, sijui vina biashara gani.
Na hata baada ya kuripoti kisa hiki na mtuhumiwa kukamatwa, inasemekana kuwa sasa yuko huru, na sasa mama na mtoto wana hofu zaidi kutokana na vitisho walivyopokea. Wamebaki tu sasa kuomba msaada kutoka idara ya kulinda mashahidi.
Akaruhusiwa na bonde 50,000. Ndio nikamuuliza hivi sasa huyo mwanamume yuko nje? Akasema sijui, nitakujibu siku ya pili, sababu sasa hii nimetoka huko kitambo. Of which hajanijibu, mwanamume yuko nje. Huyo mwanamume yuko nje, inavyosemekana mwanamume yuko nje, na vile vile alivyotuhakikishia yeye akitoka ataingia asubuhi na atatoka jioni, na akitoka atadili na sisi. Sasa mimi nauliza usalama wangu na mtoto uko wapi?
Shirika la kijamii la Sister to Sister Justice pia limepaza sauti yake kwa serikali kuingilia, huku idadi ya visa sawia ikiendelea kupanda.
Huyu ni wa miaka 13, tuko na miaka 9, tuko na miaka 2, tuko na miaka 3. Ni kesi za kusikitisha.
Anaongeza kuwa safari ya kupata haki kutokana na visa kama hivi ni ndefu mno.
Inafika wakati wana give up, wananchi wana give up, wanaona haina haja wao kurudi tena kotini, kwa sababu tunajua koti zetu za sasa ama koti zetu kotini huchukua takriban kesi kumalizika zaidi ya miaka 3 au 4.
Tobias Chanji.
Bila shaka ni taarifa ya kusikitisha hiyo, na ni baadhi ya visa ambavyo vimesambaa sana ama vimetapakaa katika maeneo kama hayo ya Mombasa, watoto kubakwa alafu hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Bila shaka Licha ya kwamba tuna sheria ambayo inayomlinda mtoto, visa kama hivi bado vinashuhudiwa. Hebu tukazeni mkono kuhakikisha kwamba sheria hatimaye inatekelezwa na mtoto kama huyo anapata haki. Unaendelea kutazama.